Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun wa kana bilmu'minina rahima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu almulk wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu liyahdiya an-nasa ila tariq ila sirati llahi almustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Wa qala sallallahu alayhi wasallam ad-dinu an-nasiha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habibun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu Mola ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa nguvu zake ndiye ambaye kwamba alitutoa tukiwa pamoja katika juma lililopita au mara ya mwisho tukiwepo katika chaneli yetu hii ni Mwaisha Khairat, na kwa nguvu zake na kwa fadhila zake na namna anavyojua mipangilio ni yeye peke yake ndiye ametukutanisha tena katika chaneli yetu hii. Lengo dhamira ni kukumbushana wala sikufundishana, kama tunavyoambizana kila siku wakati tunapokuwa tuko hewani ndani ya Mwaisha Khairat. Vile vile nimehusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndiyo mimi na wewe au mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza ndo tutakwenda kuivuna sifa kubwa na mavuno haya ambayo kwamba yatatupelekea mimi na wewe kwenda kuipata pepo ambayo kwamba ndiyo malengo yetu na ndiyo malengo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba anipate mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza siku ya mwisho au siku ya Kiyama tuwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba wataijaza pepo. Ama baada ya hayo, faya ibadallah, basi enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha tabaraka wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, tafadhala alaikum biwujudi hadha nabii alkarim, amewafanya nyie kuwa bora kwa sababu ya kupatikana mtume huyu aliyekuwa mkarimu, wa rasul alazim, tena mtume aliyokuwa mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa ukubwa wake uliodhihiri ni kwamba hata huwezi kupitisha shahada yako ya kuingia ndani ya huo Uislamu, ama haiwezi timia imani yako kiusawasawa wakati utakapoleta shahada peke yake alafu usimuhusishe huyo mtume. Mtume nani? Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad kijana cha Abdullah, rehma na amani zimfikie yeye. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Jalla Subhanahu wa Ta'ala amemzungumzia kwa kauli za moja kwa moja akimwambia, ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipeleka meseji yake moja kwa moja kumlekezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ewe uliyejifunika, ama ewe ambaye kwamba umetulia, ama ewe mtume wangu, qum fa'andhir, simama ukaonye, ama simama uonye.
Warabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Wa thiyabaka fatahir, na matendo yako au vitendo vyako uvitahirishe, au mavazi yako uyatahirishe. Warujuza fahjur, na wale waliohama walioitoroka dini uwarudishe. Lakini huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba mimi na wewe tunamtambua na daraja yake. Allah subhanahu wa ta'ala anaenda kumuhusia mambo ambayo kwamba mimi na wewe ni uslubu ambao kwamba Allah ameutumia kwa kumwonyesha mtume wake, na vile vile mimi na wewe tunaonyeshwa kutokamana na hayo. Habari hii ni tunaipata moja kwa moja ndani ya surati Yusuf aya namba 2 au aya namba 3. Allah subhanahu wa ta'ala muda aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mada yetu hii ni moja kwa moja, haya yote tutakwenda kuyapata pale mbele, alafu tutaambizana mada yetu ili ni mada gani na tulikuwa tunamzungumzia nani kwa undani. Na huyu ambaye kwamba anazungumziwa hapa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye anayepewa salamu hizi. Lidha mimi na wewe salamu kama hizi tusidumu katika mgongo wa hii ardhi tukasema historia hazina maana, kwa sababu wapo wengine hutamka kwamba kwa nini tunazungumza zungumza tu historia historia. Napenda utambue kwamba huo Uislamu pia ni dini ya kihistoria. Hiyo shahada unayoileta pia ni shahada ya kihistoria. Hao mitume pia ni mitume wa kihistoria. Kuumbwa kwako pia ni historia. Uwepo wako, kupatikana kwako pia ni historia, kwa sababu hujaja tu ukawa una ndevu kwa hivi hivi. Ulitokea kutoka ulikotoka, ikaja hizo zama zikavutwa zikavutwa, miaka 15, aidha miaka 17, ikaja miaka 20, mpaka leo una miaka 60. Hiyo nayo pia ni historia tosha. Lidha unapotuambia historia zizungumzwe, basi utakuwa sijui unatuambia nini. Sijui ni kwamba mtu wewe utakuwa bado unapokea wahi, kwa sababu kuonyesha kwamba lengo ni kwamba yale tunayozungumza historia ni kwamba alisema mtume, si eti anasema wakati huu, alisema. Sasa unapotuambia tusilete alisema, tuseme anasema, ulikuweko wewe? Sasa kiufupi, twende tumwangalie Allah subhanahu wa ta'ala vile ambavyo kwamba anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anaambiwa baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, sisi tunakusimulia visa vizuri vizuri, ewe Muhammad, tunakuletea visa vizuri vizuri, tunataka usikilize ili tukuhadithie visa vizuri vizuri. Mimi na wewe tukisikia kwamba kinazungumzwa ni kisa, basi mimi na wewe huwa pengine utaghasika. Lakini nataka nikwambie katika surati Yusuf, surati Yusuf peke yake namna ilivyo kisa chake kimeyafundisha maisha yote namna yalivyo. Imefundisha namna ya kuishi. Kisa cha Yusuf kimefundisha namna ya kutangamana na watu, namna ya kuhamiliana na watu, namna laiti pengine mtu kwa kufanya baya, vipi utachanganyikana naye, vipi utatangamana na maadui zako, vipi utatangamana na unaowapenda, vipi utayangalia mambo kwa kina, kama vile ambavyo kwamba Yusuf alikwenda kuzifasiri ndoto. Allah subhanahu wa ta'ala amempa elimu ya kufasiri ndoto. Sasa mimi na wewe vile vile tukiangalia surati Yusuf inapeana mazingatio yaliyokuwa mema tena makubwa. Imebeba rasilimali ya uhai kabisa, tutasema surati Yusuf imebeba maisha kabisa. Surati Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, nahnu naqussu alaika ahsana alqasas, hakika sisi tunakusimulia wewe Muhammad, sisi tunakusimulia visa vizuri vizuri, bima auhaina ilaika, visa ambavyo kwamba tunakuletea sisi, tunakuletea, tunakusimulia, tunakuhadithia visa vizuri vizuri, vile ambavyo kwamba hata mwanzoni mwake ilikuwa hujui, visa ambavyo kwamba ulikuwa we Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata hujui. Nahnu naqusu alaika ahsana alqasas, sisi tunakusimulia visa vilivyokuwa vizuri, bima auhaina ilaika, visa ambavyo kwamba tunakuletea wewe, visa ambavyo kwamba vinakuja, visa ambavyo kwamba vinapatikana, visa ambavyo kwamba inasimulia hadha alqur'ani, hiyo Qur'an. Wa in kunta min qablihi lamina alghafilina, visa ambavyo kwamba ulikuwa hata kabla yake Muhammad huvijui, visa ambavyo kwamba ulikuwa huvijui, Qur'ani inakufunulia, Qur'ani inakueleza visa gani. Aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, idh qala Yusuf li abihi, hebu kumbuka muda aliposema Yusuf kumwambia babake.
Ebu kumbuka ewe Muhammad, wakati ule Yusuf aliposema kumwambia babake. Ni jambo la historia. Muhammad yuko hapa, lakini anaambiwa kumbuka wakati ule Yusuf alipomwambia babake, aliposema kumwambia babake, ya abati, ewe kipenzi babangu, inni raaitu ahada ashara kaukaba, mimi nimeota au nimeona nyota 11, washamsa walqamara, na jua na mwezi, raaituhum lisajidin, nimeviota vyote vitu hivyo ewe baba vikinisujudia. Leo hii likija kama leo hii jambo kama hili utakuwa mzuka wewe. Jambo kama hili leo tutamka wewe uweze kuliongea wewe utakuwa labda mchawi wewe. Jambo kama hili ukiliongea wenzetu watazungumza vitu tofauti tofauti. Na kama ingetoka tu labda angekuwa ni mtu fulani amezungumza kitu kama hii, basi wenzetu baadhi wangekuwa ni wenye kupinga na wangekuwa mstari wa mbele kukataa jambo hili. Lakini ni sura mzima, jina lenyewe sura nzima inaitwa Surati Yusuf. Anahusiwa Bwana Mtume Muhammad, anahadithiwa Bwana Mtume Muhammad. Mimi na wewe leo hii tumekwenda kuipata bahati, tunayaona maneno aliyokuwa akiambiwa Bwana Mtume, anayemwambia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idh qala Yusuf liabihi, kumbuka zama zile aliposema Yusufu kumwambia babake, ya abati, ewe babangu, ewe mpenzi, ewe kipenzi babangu, inni, hakika yangu mimi, raaitu ahada ashara kaukaba, nimeota nyota 11, washamsa walqamara, na jua na mwezi, raaituhum lisajidin, vyote hivyo nimeviota baba, vinanisujudia. Baba, umeletewa habari kama hii, kitu cha kwanza unafanya nini? Hivyo si kwamba eti umeota ndoto ni ya ajabu, ukiamka ghafla unatoka unaenda maskani kuelezea. Hebu mwangalie Yusufu kwanza, alitumia utaratibu gani na alienda kwa nani kumwelezea? Yusuf anaenda kwa baba yake mzee Yaqub, na Yaqub ni nabii aliyefuatwa kuhadithiwa mambo haya ni nabii, anayeelezea mambo haya kwamba ameyaota kwenye usingizi pia ni nabii. Hapa kuna kitu tujifunze tayari, kuna mazingatio tayari hapa. Muangalie majibu aliyoyatoa nabii wa Mungu, anamwambia nini mwanangu? Qala, akamwambia ya bunayya, ewe mwanangu. Ni bwana mtume anafundishwa au ni bwana mtume anahadithiwa kwamba Yaqubu alisema ya bunayya, ewe mwanangu, la taksusu ru'yaka ala ikhwatik, ifanye siri hii. Angalia surati Yusuf pia inatuonyesha kwamba tuwe na siri. Zipo siri ambazo kwamba uruhusiwi kujitolea tolea tu, hufai kubobokwa bobokwa tu, hufai kumwaika tu popote ulipo kazi yako kuongea tu, hufai kujiongelea chochote utakachokiona, kwamba chochote utakachokiona wewe sema tu. Surati Yusuf pia inatufundisha namna ya kuweka mambo, kuweka siri. Jambo la mwanzo, Yakubu anamsemesha mtoto wake, anamwambia qala ya bunayya, ewe mwanangu, la taksusu ala ikhwatik, usiwaambie kaka zako, na laiti utawaambia fayakidu laka kaida, watakufanya wewe adui, watakuhusudu. Ukiwaambia kitu kama hiki, ukiwaambia ndoto yako hii, watakuhusudu. Fayakidu laka kaida, watakuwekea chuki, watakufanyia husda. Inna shaitana, hakika shaitan, lil insan, kwa wanadamu, aduwwun mubin, ni adui alokuwa wazi. Mzee Yaqub bado akaendelea kumweleza maneno yaliyokuwa mengi mwanawe, maneno ambayo kwamba yote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunuliwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ili ajue ya kwamba kulipita kadha na kukawa kadha na kukawa kadha. Leo hii hatukuwa tumepanga kuzungumzia kisa cha Nabiullahi Yusuf, bali leo hii tulikuwa sisi tutauzungumza msafara wa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, kati ya misafara yake yeye akiwa pamoja na Khidri au Dhukarnain, ambapo kwamba kisa chote hiki utakipata kimezungumzika tujapo kwa ufupi katika Surat Kahfi mwanzo wa aya 66 mpaka aya karibu ya 80 kule. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha ama tunasimuliwa visa Angalia, Allah analichukua jukumu la kutusimulia visa, kutumia uslubu wa visa, huenda ukawavuta watu wasiwe kama wale ambao kwamba wameangamia. Huenda watu wakajifunza kutokamana na mazungumzo yaliyokuwa pale. Huenda watu wakapata mazingatiwa ndani ya vitu kama vile, kuliko ni ukisema vitu hivi ni historia na historia hazifai. Hii bado utakuwa hujamka, uko katika singizi nene. Mimi hupenda kusema hilo ni singizi nene. Kumbuka wakati Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alivyotumwa akamtafute yule ambaye kwamba ana ilmu ambayo kwamba itakuwa imemzidi. Ana ilmu ama kuna mtu, Nabiullahi Musa anaelezwa kwamba kuna mtu amemzidi, anajua mambo ambayo kwamba yeye Nabiullahi Musa hayajui. Basi Nabiullahi Musa akaenda mpaka sehemu aliyofika. Tutaanzia pale 65. Nabiullahi Musa akafika, fawajada abdan min ibadina, akaenda akampata mja miongoni mwa waja wetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hapa tumeacha Nabiullahi Musa, tumemwacha hayuko pamoja na kijana alikuwa anaandamana naye, wala Nabiullahi Musa hatukwenda naye mpaka pale Bahrain. Hapo pia hatukwenda naye, yanapokutana maji mawili pale ya chumvi na maji matamu pale pia hatujamfikia Nabiullahi Musa, bali sisi tumemwanza hapa, amekutana naye Dhukarnain ama Khidr. Fawajada abdan min ibadina, akakutana au akapata mtu kutokamana na watu wetu, akapata mja kutokamana na waja wetu Nabiullahi Musa. Atainahu rahmatan min indina, tuliyempea rehma kutoka kwetu. Wa alamnahu min laduna ilma, na asema Allah subhanahu wa ta'ala, na tukamfundisha kutokamana na elimu, tukampea elimu ya ziada, tukampea na ilmu ambazo kwamba Nabiullahi Musa alikuwa hana, tukampea na ilmu ambazo kwamba si rahisi yeyote kuyatambua yanayofanywa pale, tukampa ilmu ambayo kwamba si rahisi mtu kuiona tu kwa macho, bali mpaka iangalie kwa ufunuo. Si rahisi Nabiullahi Musa angaliijua elimu ile kupitia macho yake, bali mpaka alikuwa angalie ufunuo ama afunuliwe Nabiullahi Musa. Qala, basi Nabiullahi Musa muda alivyomtambua kwamba huyu bwana ndiye huyu, qala lahu Nabiullahi Musa akasema, ama qala lahu Musa, Nabiullahi Musa akasema, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, je, naweza kukufuata ili niweze kujifundisha kutokamana na yale uliyofundishwa miongoni mwa uongofu? Je, naweza kukufuata nami ukanifundisha kutokamana na uongofu huo ambao kwamba umefunzwa wewe? Qala Khidr akamjibu, haya ni mazungumzo Nabiullahi Khidr akamjibu, au Dhukarnaini akamjibu akasema, qala akasema, innaka lan tastati' ma'iya sabra, hakika yako wewe Musa hutoweza kufuatana nami, hutoweza kusubiri kutokamana na yale niliyo nayo mimi, hutaweza kusubiri kutokamana na vitendo ambavyo kwamba nitakuwa nikifanya. Alivyokuwa Musa akijaribu kutaka kumwingia ingia, akamuuliza wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhtu bihi khubra, na utawezaje kuvumilia yale usiyoyajua hakika yake? Vipi utavumilia vitu ambavyo kwamba huvijui undani wake? Qala Nabiullahi Musa akasema, satajiduni, utanikuta mimi insha Allah sabira, utanikuta mimi ni mwenye kusubiri Mwenyezi Mungu akipenda, wala a'slaka amra, wala sitokuasi wala sitakukosea kutokamana na jambo lolote. Hapa napo tunapata funzo. Tuangalie Nabiullahi Musa ndani ya aya hii amezungumza akisema insha Allah, lakini tuipelekee alafu tuiangalie insha Allah ile, je, ilikuwa ina uthubutu pale ndani? Lakini vile vile turuke tukaiangalie insha Allah ya Nabiullahi Ismail. Ismail alizungumza neno insha Allah, satajiduni insha Allah minasabirin, utanikuta Mungu akipenda nitakuwa ni mwenye kusubiri. Na haqqun, Nabiullahi Ismail alisubiri mpaka kisu kimewekwa katika shingo anachinjwa, lakini akawa bado amesimamia insha Allah yake. Lakini hebu leo tuende kuiangalia na kuifuatilia insha Allah ya Nabiullahi Musa. Musa ashazungumza alayhi salam, Musa ashazungumza akasema, insha Allah sabiran wala a'sa laka amra, utanikuta mimi ni mwenye kusubiri wala sitakuasi dhidi ya jambo lolote. Qal Khidri akasema, qala akasema, fa in tabatani, muda utakaponifuata, fala tasalni an shay, usiniulize chochote. Si umesema utasubiri, basi wakati utakaponifuata usiniulize chochote, hata uhditha laka minhu dhikra, mpaka nitakapokueleza maana ya jambo ambalo kwamba nimelifanya. Si umesema utasubiri, lidha wakati utakaponifuata basi usiniulize chochote mpaka ule muda ambao kwamba nitakueleza mimi tafsiri ya nilichokifanya. Fantalaka hatta idha rakiba fi safina, basi wakaandamana mpaka ufukweni kwa bahari, ufuko wa bahari, wakapanda katika chombo. Chombo kile wakawa wanasafiri, ima tutasema ni meli, ima tutasema ni mashua, ima tutasema ni jahazi. Basi wakawa ni wenye kusafiri kwa chombo cha baharini. Kharaqaha, Khidri chombo kile akakitoboa. Hili si jambo la kawaida kwamba tunasafiri tuko ndani ya maji alafu mtu usafiri anautoboa. Akiutoboa ule usafiri, maji ni kwamba yataingia ndani. Maji yakiingia ndani ni kwamba kila mtu atakufa pale. Nabiullahi Musa jambo lile akawa ni mwenye kuliona kwamba Khidri chombo amekitoboa, kharaqaha akakitoboa. Qala Musa alishindwa kuvumilia, qala akasema, akhraktaha litughriqa ahlaha, unakitoboa ili uangamize ambao kwamba kimewabeba. Umekitoboa hiki chombo ili kuwaua watu ambao kwamba wanasafiri na hiki chombo. Laqad ji'ta shay'an imra, hakika umekuja na jambo la ajabu kabisa, umekuja na jambo baya ambalo kwamba halielezeki. Tuko ndani ya chombo alafu chombo akitoboa, ili jambo ni baya bwana. Qal Khidri akasema, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, akamwambia hivi sikukwambia huwezi kuambatana nami kwa sababu hutosubiri? Nabiullahi Musa akaruka akasema, qala la tuakhidhuni bima nasitu, akamwambia wallahi usiniadhibu kutokamana na kusahau kwangu, wala tuhriqini, wala usiniangamize, min amri yusra, kutokamana na jambo dogo tu hili, jambo dogo tu hili kwamba nimesahau tu, unikasirikie imo niangamize, basi usiniangamize. Kumbuka hilo ni la mwanzo. Nabiullahi Musa anaomba udhuru kwa mara ya mwanzo. Fantalaqa hatta idha laqiya ghulama, basi wakaja moja kwa moja baada ya kusafiri kwenye bahari yao kiurefu, wakasafiri. Walivyofika sehemu ya pili, waliposhuka wakakutana na kijana. Fantalaqa hatta idha laqiya ghulama, basi wakatembea mpaka wakakutana na kijana. Faqatala, Khidra akamuita kijana kisha akamuua. Alimuita tu kwa uzuri kijana, alivyokuja akamuua. Qal Musa akaruka akaanza kutamka. Qala akasema, akatalta nafsa zakiyatan bighairi nafsin, unaiua nafsi siokuwa na kosa. Sasa kafanyaje huyu? Unaua nafsi siokuwa na kosa. Laqad ji'ta shay'an nukra, sasa umekuja na jambo baya kabisa, hata bora lile ambalo kama umefanya kule, hili ndo baya kabisa. Mara ya pili qala, akaulizwa, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, hivi sikukwambia kwamba hutaweza kusubiri ukifuatana nami? Musa anaomba tena udhuru. Qala akasema, in sa'altuka an shay'in ba'daha, nikikuuliza tena jambo au nikijaribu tena kukukwaza dhidi ya jambo, fala tusahibni, basi usiandamane nami. Qad balaghta min ladun udhura, itakuwa udhuru zangu zote zimekwisha. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, basi nitakuwa sina sababu ya kuwa eti niombe tena msamaha. Qal ama fantalaqa hata idha ataya ahla alqarya, wakaenda mpaka wakafika kwenye kitongoji au mtaa, kisha wakaomba chakula katika ule mtaa, wakaomba wenyeji wa ule mtaa chakula, faabau, wakakatazwa au wenyewe wakakataa. Wakakataa kuwapa chakula, pia wakakataa kuwapa ugeni.
Fawajada fiha jidara, basi walipokuwa wakitaka kuondoka kando tu wakaupata ukuta, ukuta ambao kwamba umeinama, ukuta ule wataka kudondoka chini au wataka kuanguka. Khidri akamwambia Musa, ukuta huu tuujenge, yani kuusimamisha. Qal, Musa akasema, lau shi'ita, laiti wangelitaka kwamba tuwasaidie ukuta wao unaanguka, kutokamana na hili la kwamba eti tuwasimamishie ukuta wao, basi wangetupa ujira, angalau chakula au maji au maziwa. Qal, Dhukarnain akamjibu Musa akamwambia, hadha firaqu baini wa bainak, sasa hapa ndo tunaachana, hapa ndo mtengamano, hapa ndo tunagawanyana mimi na wewe. Na kabla tugawanyane, saunabiu bitawili ma lam tastati alayhi sabra, hapa nitakupatia tafsiri ya yale maneno ambayo kwamba ulishindwa kusubiri kutoka mwanzo. Dhukarnaini akaanza, amma safina, ama ile jahazi ama ile meli, fakanat limasakina yamaluna fil bahr, walikuwa ni maskini hufanyia kazi chombo chao kile baharini. Faaradtu an aibaha, basi mimi nikataka kukitia aibu kile chombo. Wakana waraahum, kulikuwa kule wanakokwenda, walikuwa kule mbele yao au huko nyuma yao wanakokwenda, malikun, kuna mfalme, yakhudhu kulla safinati ghasba, anayeichukua kila safina, kila jahazi, kila mkifika ufukweni huko wanaingia maskari wanaliangalia, kama halina dosari basi mnapokonywa. Sasa mimi nikataka kulitia dosari ili mfalme akifika kule aone lina dosari awaachilie maskini jahazi lao. Hilo limekushinda kusubiri. Wa amma alghulam, ama yule kijana nilomuua, fakana abuhu mu'minani, baba zake au wazazi wake wote wawili walikuwa waumini. Fakhashina an yurhiquhuma tughyanan wa kufra, sisi tukaogopesha kwamba asibakie muda mrefu akawapelekea fitna wazazi wake na akafanya ukafiri ambao kwamba utapelekea wazazi wake kupata matatizo kaburini. Faaradna, basi tukataka an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu, tukataka Mola wake tukataka Mola wao awabadilishie kijana aliyokuwa mwema kushinda kijana kama yule. Kijana ambaye kwamba atakuwa karibu saa zote ni mwenye kuombea huruma wazazi wake. Wa amma aljidaru, ama ule ukuta, fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ulikuwa ni ukuta umejengwa kwa ajili ya vijana wawili mayatima waliokokuwa Madina ama waliopo Madina. Wakana tahtahu kanzudahuma, na ilikuwa chini ya ukuta ule kuna hazina yao, kuna mali zao, kuna pesa zao, kuna akiba yao. Kwa nini Allah amehifadhi pesa ile? Ama kwa nini imewekwa mpaka muda huo? Wakana abuhuma salihan, wazazi wao hao watoto wawili wazazi wao walikuwa wema. Fa arada rabbuka, basi akataka Mola wako an yablugha ashuddahuma, akataka Mola wako aeke ile hazina pale, iweke mpaka wale watoto watakapokuwa wakija wakikua wachukue mali yao waweze kutumia. Akamwambia dhalika, hiyo dhalika ta'wili ma lam tastati alayhi sabra, hii ndiyo storia yote ama ndiyo yale mazungumzo ambayo kwamba ewe Musa yalikushinda kusubiri. Ndugu yangu katika imani, laiti umefuatilia kutoka mwanzo mazungumzo ya Musa na Dhukarnain, bila shaka kuna jambo umejifundisha kwamba utakapoambiwa usubiri, kuwa mwenye kusubiri, na wakati wowote ukiona jambo linaendelea usiwe mwepesi wa kutaka kuuliza, na wakati wowote ukiona jambo jaribu kuliangalia kwa jicho la tatu la moyoni, usiruke tu. Na siku zote usiwe mwenye kujifanya unajua zaidi mpaka kukawa hakuna yeyote ambaye kwamba atakuwa anajua kukuliko. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kila panapopatikana msomi basi kuna msomi zaidi yake? Na zaidi ya hapo Allah anatuambia hakupeana elimu isipokuwa kidogo mno. Mwanadamu hakupewa elimu isipokuwa amepewa kidogo mno. Sasa vereje unakwenda kujiona umetawa na kutawala, then watu wote wa chini wakawa hawana wajualo isipokuwa wewe unajua kila kitu. Hapa ndugu zangu, kiuchache tu tumeenda kujifunza ndani ya kisa cha Musa Pamoja yeye na mazungumzo yake akiwa na Khidri au Dhukarnain, pale kuna jambo umejifunza. Vile vile tumejaribu kutaka kuingia katika kisa cha Yusuf, pia napo pale umejifunza. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache tuliyoyazungumza yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu. Yanifaa mimi ndiye yazungumza na wewe uliyesikia. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa salamana wa du'ana ya ilahi al-awwalina wal akhirin. Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabawna saghara. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal siyamana birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.